It is not personal. It is just a system.
Na mmoja inabidi aelewe hilo kwamba sio personal.
I think ni muhimu rais aelewe hivyo.
Sio rahisi tu, hata mbunge, hata diwani.
Mbunge, yes, exactly, diwani, wote ni muhimu waelewe hivyo. Lakini more important kuliko hao watu wanaopewa madaraka kupitia kura ni wananchi wenyewe kuamini hivyo.
Na unadhani tumefika huko sisi kama wananchi?
I don't think so. Kila nikiwatizama wananchi naonea huruma, maana unajua nikiona wananchi wanapiga magoti kwa viongozi inanitindisha huzuni sana. Maana kama wewe mwananchi alafu unampiga magoti kiongozi wako, kiongozi ulomchagua wewe, ulompa kura wewe, akufanyie kazi wewe, huelewi, hujielewi, wala huelewi system inafanya kazi vipi, huelewi mfumo wa power. Kwa sababu power inatoka kutoka wananchi. Mtu anakuja na kuomba wewe kura, alafu unakuwa unampiga magoti. Come on. His job is to work for you. Ndio maana alikuja kukuomba kura. Sasa wananchi wengi hawaelewi hilo.
Wewe vipi? Unataka chochote?
No.
Haupangi kugombea labda?
No.
How come?
It's a very... There are times when I think, when I look nikitizama and I think, maybe I should. Did you know what I mean? I think maybe I should. Maybe I should. I would love to serve the people. But then I think, then I'd have to join a political party. And then what happens to my independence? Kwa sababu part of this is also being independent, sindio? So what happens to my independence? It's a difficult question because, and then if I join a political party, then I'm no longer independent.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna kadi ya chama chochote, hata ya kurithishwa nyumbani kutoka ASP kwenda CCM?
Sina. No. No. Kama nina kadi ya kurithishwa, maybe wakati ule, I don't know, wakati wa vyama chama kimoja, nafikiri kila mtu alikuwa na kadi ya CCM. But then I would have, kadi ya CCM, I would have been hata uwezo wa kufikiria kama na kadi itakuwa ya CCM, lakini sijui mimi kwa sababu sijawahi kusign wala kuomba kuwa mwanachama wa chama chochote.
Okay. Kwa hiyo unasema huwa unafikiria.